Subhanahu wa ta'ala, hususan ikiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Awaiq na pingamizi zote za kutufanya tuwe wacha Mungu zimeondolewa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi ambao milango ya janna iko wazi, ni mwezi ambao milango ya jahannam imefungwa, ni mwezi mashetani wametiwa kwenye minyonyoro na wamewekwa kando na kupunguziwa zile pawa walizokuwa nazo. Ilichobaki ndugu zangu Waislamu ni mja na Mola wake. Milango yote ya janna iko wazi, ayuha ahbab, ishara ya kuitwa wanadamu na Waislamu warudi kwa Mola wao, waelekee kuyatenda yaliyo mazuri na wawe mbali na yale machafu, ili Ramadhani ikiisha tuwe ni miongoni mwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kumcha Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ndiyo njia ambayo itampa mwanadamu mafanikio ya dunia na kesho akhira. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na muzungumze yaliyo mazuri, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu na matendo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake hakika huyo amefaulu kufaulu kuliokubwa. Mahabbatullah, mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tunayoyataraji na ndiyo inwani ya khutba. Vipi tutapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ayuha al-ahbab, njia za kupendwa na Mwenyezi Mungu ni nyingi. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka sifat, kaeka sifa, kaeka alamat ambazo huwa ni za wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini pengine huenda kwenye yote tusijipate nafsi zetu tukiwemo kwenye alama hizo na sifa kama hizo. Lakini mahali pamoja nina imani sote tuweza kuingia kwa mlango huo na tukapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Innana fi shahr Ramadhan, sisi katika huu mwezi mtukufu ndugu zangu, mwezi wa Ramadhan, jullu ma na'malu, yale mengi tunayoyafanya, yale mengi ambayo sisi tunayafanya, tutaraji radhi za Allah na tutaraji vile vile mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mwenyezi Mungu atakapotupenda, ghafara lana, atatusamehe madhambi yetu, atainua daraja yetu, taba alaina, bal atatuingiza katika janna yake. Walakin vipi tutaweza kupata hayo mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haya ndio tutakayoyazungumzia. Innana bihaja, hakika yetu sote ndugu zangu tuna haja ya mapenzi hayo. Tuna haja Mwenyezi Mungu atuone na sisi kwa jicho lake la rahma. Tuna haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe dhambi zetu. Sisi tumefanya israfu katika kufanya madhambi. Madhambi ambao tumepokea mwezi wa Ramadhani yakiwa juu ya migongo yetu ni mengi mno ndugu zangu Waislamu, bali na mengi hatuyajui. Yale tunayoyajua na yale ambayo hatuyajui, ni mengi zaidi. Sote tutaraji radhi zake na msamaha wake, na kabla ya hapo tupate mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nanukuu maneno, wallahi huwa min dhahab, maneno yamezungumzwa na adibu al-fuqaha Ali at-Tantawi alayhi rahmatullah. Madha yaqul? Sikilizeni haya maneno anayoyasema, nitayasoma Kiarabu alafu baada dhalik nitatafsiri Kiswahili. Asema, hal yuhibbuni Allah? Hal yuhibbuni Allah? Rawadani hadha as-su'al فتذكرت أن محبة الله تعالى تأتي لأسباب وأوصاف ذكرها الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، قلبتها في ذاكرتي لأعرض نفسي عليها عل أجد نفسي، فلم أجد جوابا. فوجدت في القرآن الكريم أنه يحب المتقين ولا أجرأ أن أحسب نفسي منهم، ووجدت أنه يحب الصابرين فتذكرت قلة صبري ووجدت أنه يحب المجاهدين فتنبهت لكسلي وقلة حيلتي، ووجدته يحب المحسنين وما أبعدني عن هذه. حينها توقفت عن متابعة البحث، خشيت ألا أجد في نفسي شيئا يحبني الله من أجله، فتصفحت أعمالي فإذا هي ممزوج بالفتور والذنوب. فمرة خطر في بالي خطر لي قول الله عز وجل: إن الله يحب التوابين، وكأنني تفهمت أو كأنني للتو فهمت أنها لي ولأمثالي، فأخذت أتمتم: أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، لعلي أدخل في أحبابه جل جلاله. Asema Ali Tantawi alayhi rahmatullah, nilijiuliza swali, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuanipenda? Asema nilipojiuliza swali kama hii, nikakumbuka ya kwamba mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni ya waja wake wenye sifa maalum, wenye tabia maalum. Asema ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja sifa hizo kwenye Qur'an. Asema nikaanza kupekua ile Qur'ani kwenye akili yangu, angalau niweze na mimi kujiangalia nafsi yangu, nimo katika hizo sifa za wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, na mimi ninazo sifa kama hizo ambazo nikiwa nazo Mwenyezi Mungu atanipenda na mimi? Asema nilijiuliza haya maswali, huenda angalau nipate jawabu ya swali yangu, je, Mwenyezi Mungu yuanipenda? Asema nikapata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anna yuhibbu almuttaqin, Mwenyezi Mungu awapenda wacha Mungu. Ali Tantawi asema wala sijasiri mimi kujihisabu ni miongoni mwa wacha Mungu. Vile vile nikapata ya kuwa Mwenyezi Mungu yuhibbu sabirin, awapenda wenye kusubiri. Nikakumbuka uchache wa subra yangu na kujiona kwamba na kwenye hili pia simo mimi. Wawajadtu annahu yuhibbu almujahidin, nikapata kuwa Mwenyezi Mungu awapenda wenye kupigana jihad kwenye njia yake, kwenye asnafu alibadati wal jihad. Asema nikashtuka, nikafahamu ya kwamba huko pia mimi siko, kwa sababu ya uvivu wangu na kila ya hila yangu. Asema vile vile nikampata Mwenyezi Mungu yuhibbu almuhsinin, awapenda wenye kufanya ihsan. Asema nikajiona mimi ndiyo niko mbali zaidi na hiyo ihsan. Wakati huo asema nilisimama, sikuendelea tena kufanya bahth, niliogopa nisije nikafuatilizia nikakosa kwenye Qur'ani jambo moja ambalo angalau Mwenyezi Mungu atanipenda kwa jambo kama hilo, nikaacha. Asema kisha nikarudi kupekua kuangalia matendo yangu, nikayaona matendo yangu yamekusanyika na uchofu na madhambi mengi na ria. Mara asema Mwenyezi Mungu akaniletea kwenye akili yangu, ikaja kwenye akili yangu aya hii. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kutubia, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema na hapo hapo ndipo nilipofahamu ya kwamba hii ndilo langu hili, mimi na wanaofanana na mimi, na mimi nataraji ya kwamba itanifaa vile vile mimi niliyo kwenye mimbar na wengi tulio pamoja, na hata kama nyote biidhnillahi ta'ala hamko mshaingia kwenye sifa nyinginezo, lakini mimi peke yangu najiona niko pamoja na Ali Tantawi ya kwamba hatuna nafasi kwenye muttaqin wala muhsinin wala mujahidin, lakini tunao nafasi kwenye at-tawwabin, kwa hawa wenye kutubia. Sheikh Ali Tantawi asema baada ya kujua hilo tu Nikaanza kurudisha istighfar, nikaanza kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Huenda kwa hili na mimi nikawa ni miongoni mwa wale wenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahbab, wallahi hadha huwa al-bab, hadha huwa al-bab al-wahid. Huu ni mlango wa kipekee ambao umebaki kwetu sisi wenye madhambi. Angalau na sisi lipo jambo moja twaweza kulifanya na tukaingia kwenye listi ya wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha fadlullahi alaina, na hizi ni fadla zake Allah. Lau kama Mwenyezi Mungu hawapendi ila wacha Mungu, tungependwa na nani sisi? Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi ila mujahidun, tungependwa na nani sisi? Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi ila wenye kutoa, tungependwa na nani sisi? Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi ila wenye kusubiri, tungependwa na nani sisi? Lakini twamuona Allah vile vile awapenda waja wake, awapenda waja wake wenye kutubia, awapenda waja wake ambao wafanya madhambi kisha wakamkumbuka Mola wao, kama mfano wetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, hili latupa moyo, hili latupa sisi moyo wa kuendelea. Naam, tuendelee na tauba. At-tauba ayuha al-ahbab ndiyo mlango wa kipekee utakaotupa sisi mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya tauba ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha juu ya madhambi tuliyokuwa nayo, na kuazimia ndugu zangu kutorudia madhambi kama yale. Na neema iliyoje ndugu zangu kutangaza tauba na kurudi kwa Allah katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ambao Mwenyezi Mungu kakusanya ndani ya mwezi huu mambo yote ya kusahilisha tauba zetu. Milango ya janna iko wazi, milango ya jahannam imefungwa, mashetani wamefungwa, kila siku huteremka malaika wakiombea msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia kila usiku wakati wa iftari kuacha huru waja wake na moto wa jahannam, wadhālika kulla laila. Ikiwa ndugu zangu hatutatubia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tuongozea mwezi gani mwingine? Ikiwa hatutasamehewa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tusubiri mwezi gani mwingine? Au ndugu zangu, tumeamua sisi, tumeamua kupambana na Mungu wetu, tumeamua sisi kujiamulia tusipate msamaha wa Mola wetu, tumeamua sisi kujiamulia tusipate rahma za Mola wetu. Basi tujue ndugu zangu, huko ndiko kuangamia, na huko ndiko kudhalilika kwa mwanadamu, na huko ndiko kumalizika na kukhasirika kwa mwanadamu, kama vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, raghima anfu mri'in ja'ahu ramadan falam yughfar lah, raghima anfu mri'in ja'ahu ramadan falam yughfar lah. Ataishi mdhalilifu mnyonge mja ambaye atajiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha asisamehewe madhambi yake. Hivi tutaka ndugu zangu sisi tuingie kwenye kundi hili? Kalla wa alfu kalla. Ahbabi, at-tauba, at-tauba ila Allah, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna jambo jadir an nafhamahu ambalo litatupa moyo zaidi. La budda an na'lam natubu liman, sisi tutubia kwa nani? Tutubia kwa Mungu yupi ya Rab? Tutubia kwa nani? Hii ni suali muhimu tujiulize, tuzidi kupata moyo zaidi. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani anayesamehe dhambi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Natubu liman yaghfiru dhunub, natubu liman yaghfiru dhunub, twatubia sisi kwa Mwenyezi Mungu anayesamehe dhambi. Natubu liman ja'ala lana shahr Ramadan fursa lilmudhnibina amthalana, twatubia kwa Mwenyezi Mungu ambaye katujalia sisi mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa ni fursa kwa watenda dhambi. Innahu shahru al-ghufran, innahu shahru at-tauba. Natubu liman yarhamu ibadahu, natubu liman rahmatuhu sabaqat adhabuhu, twatubia kwa Mwenyezi Mungu ambaye rehma zake zimetangulia adhabu zake. Rehma zake ni kwa walimwengu wake wote. Kila anayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu yomtaka zaidi. Jinsi utakavyoona kiumbe ana rahma, basi ujue hiyo ni juz katika zile rahma Allah kawaletea wanadamu 99, lakini Allah Huwa arhamar rahimin, yeye ndiye mwenye rahma zaidi kuliko wote. Na hapa siwezi kusahau kisa cha yule mwanamke aliyekuwa katika ghazawat pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Safari moja kamkosa mtoto wake faladhata kabidiha, ambaye mtoto mwajua kwa mama huwa yuko aina gani. Tazameni mama anapomkosa mtoto wake, sio kumkosa bali kuwa mbali naye kwa muda, mtamuona mama hamu alionayo, aliloliendea hawezi akalifanya vizuri, kwa hamu kumshika saa zote kuwa nimemwacha mwanangu nyumbani. Muonaje mama ikiwa atamkosa mtoto wake? Naam, kama vile ambavyo sote tumeshuhudia anapopotea mtoto nyumbani, ikiwa ni ndugu yako au ni mtoto wako, mwaiona picha ya mama vile iko, akili hukurubia kutoka, mama hukurubia kutoka nje bila hijab, bal akatembea bila viatu kumtafuta mtoto wake, kipenzi chake. Hii ndiyo hali ambayo Mtume awaeleza masahaba. Mama alimkosa mtoto wake, akawa yuenda kulia na kushoto, amuuliza mtoto wake, nywele zimemchanuka. Mara ghafla mama yule akampata yule mtoto ghafla, bas kwa furaha akawa anamshika yule mtoto, anamkumbatia, na huku anatoka na machozi, na huku anambusu, na huku anamweka kifuani mwake. Huku Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake waangalia mashhad, awaambia masahaba zake, ya ashabi, awatadhunnun anna hadhihi al-um mulqiyatun ibnaha fi an-nar, mwadhani enyi masahaba zangu, mama huyu anaweza kumtumbukiza mtoto wake huyu motoni? Masahaba wakamwambia, kalla ya Rasulullah, haiwezekani mama huyu akamtumbukiza mtoto wake motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, lallahu arhamu biibadihi, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi al-umm biwaladiha. Allah jalla jalaluhu ana rahma kwa waja wake, ana rahma kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Tuko wapi sisi ndugu zangu Waislamu na rehma kama hizi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, alafu tusitubie, alafu tusirudi kwake, alafu tusiombe msamaha? Na ikiwa huyu ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye sisi tutatubia kwake, ayuha ahbab, bal natubu lillah, tutubia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, natubu ila Allah, tutubu kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Man yafrah bi tawbati abdihi, Mwenyezi Mungu ambaye yuifurahia tauba ya mja wake. Naam, yuifurahia, naam, kumuona mja wake aliyekuwa ambariz Mola wake kwa madhambi, fi sirri wal alan, usiku na mchana atenda dhambi, apambana na Mola wake bila ya kujali, mara akaua, mara kadhulumu, mara kazungumza urongo, mara kazini, mara kachukua mali ya watu. Allahu akbar! Kiumbe kama hiki, kiumbe kama hiki, Allah subhanahu wa ta'ala yuwafurahi anapomuona ametubia, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lallahu ashaddu farha, Mwenyezi Mungu ana furaha zaidi pindi anapomuona mja wake ametubia kumlikoni yule aliyekuwa asafiri na mnyama wake. Mnyama huyo ndiyo tegemeo lake, mnyama huyo kuna chakula chake, kwenye mnyama huyo kuna maji yake, akamkosa katika ardhi ya jangwa. Ikawa mzee huyu ama mtu kama huyu amekata tamaa ya kuokoka na maisha, na akajiamulia ya kwamba yeye anachokisubiri ni kifo kimjie afe, maana hana pa kuelekea na kila kitu kakikosa kwa mara moja, mara ghafla ghafla, bila yeye kutarajia, amuona mnyama yule wake mwenye maji, mwenye chakula na kila kitu chake, amemsimamia ghafla mbele yake. Basi wallah, kwa ile furaha ya kutaka kumshukuru Mola wake, kachanganya maneno, ashika ule mnyama wake akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, Mola wangu, kwa ile furaha, Mola wangu wewe ni mja wangu na mimi ndiyo Mola wako. Akhta min shiddati alfarah, amekosa hata maneno kwa sababu ya furaha ilivyo juu. Subhana Allah, Mwenyezi Mungu furaha yake ni kubwa zaidi ya mja huu anapomuona mja wake yuwatubia, Anapomuona mja wake yualia kwa Mola wake, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nimetubia kwako, ya Rabbi nikubali, ya Rabbi niitikie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafurahi zaidi na zaidi anapomuona mja wake ametubia kwake, zaidi ya furaha ya huyu mja. Ndugu zangu Waislamu, bado baada ya haya ndugu zangu hatutaki kurudi kwa Allah, kwani matatizo yote yanayotufika ndugu zangu Waislamu wallahi ni kwa sababu ya kuwa mbali sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii Ramadhani ni fursa, ni fursa Mwenyezi Mungu kwa kutupenda yakariri fursa hii sana baada sana. Twawaona wengi tunaowazika, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia wao neema kama hii, katujalia sisi na tukao tuko hai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ana waja wake anawaacha huru na moto wa Jahannam kila wakati wa futari, kila wakati watu wafungua saumu. Ule ni wakati wa kukaa sisi wenye madhambi na kumuomba Allah, Allahumma a'tiq riqabana minan nar, Mwenyezi Mungu yani komboa shingo zetu na moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, wa huna ara, na hapa nahisi nazungumza kwa ulimi wa hali wa mmoja wetu ambaye ahisi madhambi yake ni mengi, madhambi yake ni mengi, labda yuwazungumza na nafsi yake akisema, Sheikh Yusuf, unaoyazungumza yote hujui yale niliyoyafanya, madhambi yangu ni mengi, sikubakisha aina ya dhambi ila mimi nimeifanya. Naam, najua baadhi yetu huwa tunazo lugha kama hizi, na lugha hizi huletwa na sheitan, huletwa na sheitan ili wewe usitubie, ili wewe ukate tamaa. Lakini ndugu zangu, na mimi nakwambia, hata madhambi yako yawe kama mfano wa majabali, madhambi yako yawe mengi kiasi gani, mimi nakukumbusha aya kwenye Qur'an. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, asema kwenye Qur'an, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema uambie enyi waja wangu mliofanya israf juu ya nafsi zenu. Na tunajua maana ya israf ni mtu kufanya madhambi ya kuvuka mipaka, ni mtu kufanya madhambi mengi zaidi anavyotakiwa mwanadamu ayafanye, madhambi mengi na mengi na mengi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Ayuha alahbab, hapa nataka niwaambie jambo kabla sijaendelea. Tazameni lugha aliyoitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye kuzini, kwa wenye kuiba, kwa wenye kufanya madhambi ya kila aina, lakini Mwenyezi Mungu hakuwaita qul ya surraq, qul ya zuna, qul ya kuffar, qul. Hakusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina yote hayo ambayo pengine wangestahiki hao waliofanya madhambi kuitwa hivyo. Maana kuitwa mwizi kuwa ni mwizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si lolote na si chochote, jalla jalaluhu yaf'alu ma yasha. Lakini tazameni Mwenyezi Mungu anawaita vipi? Qul ya ibadi, qul ya ibadi, waambie enyi waja wangu. Naam, kumbe hata wanaofanya madhambi ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mliofanya israf juu ya nafsi zenu. Huyu ni Allah ndiye anaambia waja wake, la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma na ni mwingi wa kusamehe. Bal nitawapa zaidi ya hilo ayuha alahbab, zaidi ya hilo ndugu zangu Waislamu. Labda mtaona hakuna zaidi ya hili. Naam, lipo zaidi ya hilo. Ya Allah, yaqulu Allah tabarak wa taala, walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. ماذا؟
Faulaik yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahim. Subhana. Yaqulu Allahu tabarak wa ta'ala, na wale wanaomuomba asiyekuwa Allah, na wale wanaomuomba asiyekuwa Allah, na wale ambao hawamuombi asiyekuwa Allah, na wala hawaui nafsi illa kwa haki yake, na wala hawazini, na yoyote atakayefanya hayo, atakayemshirikisha Allah, na atakayeua, na atakayezini, na yoyote atakayefanya hayo, yalqa athama, atapambana na madhambi mengi. Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama, ataongezewa adhabu siku ya kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atabaki kwenye jahannam akiwa dhalil. Kisha Mwenyezi Mungu asema illa man tab, illa wale waliotubia, ila wale waliotubia wakaacha mambo ya ushirikina, wakaacha kuua nafsi ambazo hazistahili kuuliwa, wakaacha kuzini, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man tab wa aman, na akaamini, wa amila amalan saliha, na wakatenda yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu asema faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu atageuza yale maovu yao kuyafanya mazuri. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atageuza zile zinaa na yale machafu waliokuwa wakiyafanya na yale mabaya waliokuwa wakiyafanya, kwa fadla zake Allah atageuza yale yote kuyafanya kuwa ni mazuri. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma na ni mwingi wa kusamehe. Ayuha ahbab. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu turudi kwa Allah, na yoyote mwenye kutubia ni kama kwamba hana dhambi. At-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, yoyote mwenye kutubia kwa Mola wake juu ya madhambi aliyokuwa akiyafanya, basi ni kama ambaye atakuwa hana madhambi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما للتائبين، wenye kutubia ndugu zangu wana nini? Allah subhanahu wa ta'ala kawaandalia nini? Wallahi nitawasomea ayat na mtaona labda baadhi yetu hizi aya ni mpya, mambo ambayo hatujayazingatia. Hapewi mwingine isipokuwa mwenye kutubia. Tusikilizeni ndugu zangu Waislamu, kisha muniambie mimi na nyinyi na sote tuongoja nini tusirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau ingekuwa mwenye kutubia anachopata kwa Mola wake ni mapenzi peke yake ingetosha. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Lau kama mwenye kutubia anachokipata kikubwa kwa Mola wake ni kupendwa, yatosha ndugu zangu Waislamu. Lakini tazameni na mengi ambayo Mwenyezi Mungu kamwandalia, na kila mmoja akirudi nyumbani aende akaisome suratu Ghafir kuanzia aya ya 3 kuendelea baada yake aya kama 3, muone ukubwa wa Allah, muone rehma zake Allah, muone faida atakayoipata huyu mwenye kutubia. Yaqulu Allah tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, alladhina yahmiluna al-'arsha wa man hawlahu الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. يقول الله تبارك وتعالى، Mwenyezi Mungu asema, alladhina yahmiluna al'arsh, wale malaika wanaoibeba arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala, waman hawla, na wale malaika waliopambizoni mwao wote. Haulai malaika, hawa ni malaika ayuha alahbab, walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wenye vyeo na daraja, wanaobeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman hawla, tayib, wafanya nini? Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih, wanamsabbih, wanaomsabbih Mola wao na kumwamini Mola wao. Ndiyo kazi yao ndugu zangu Waislamu, si mchana si usiku, si mwanzo ulimwengu hata mwisho ulimwengu, hawachoki, wanamsabbih Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Madha ba'd? Wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha waumini, wanawaombea msamaha waumini, wanamwambia ya Rabbi wasamehe wale wote walioamini. Wasema nini? Rabbana, hawa malaika ndio wanaosema Rabbana, Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, rahma zako na ilmu yako zimeenea kwa kila kitu katika hii ardhi. Wanamsifu Mwenyezi Mungu. Tayib, baada ya kumsifu Mola wao wataka kumwambia nini Mola wao? Wamwambia faghfir lilladhina tabu. Ya Allah mwenye sifa za rahma, ya Allah ambaye ilmu yako na rehma zako zimeenea kila kitu katika hii ardhi au katika hii dunia, faghfir lilladhina tabu, Mwenyezi Mungu wasamehe wale waliotubia, wattaba'u sabilak, na walioamua kufuata njia yako, waqihim adhab aljahim, na uokoe na adhabu ya jahannam. Matatu wamewaombea kwa pamoja. Kwanza Mola wetu wasamehe waumini kwa ujumla, kisha uwasamehe hasa wale waliotubia. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kusamehe waliotubia na kufuata njia yako, waepushe na moto wa jahannam. Hawajakomea hapo, wanaendelea, Rabbana, Mola wetu tukuomba, wa adkhilhum jannat, na uwaingize hao waliotubia mabustani, yani pepo Adn, allati wa'adtahum, uliowaandalia. Subhana. Waendelea tena, sio peke yao, sio peke yao ya Rabb, waman salaha min abaihim, na wale waliokuwa wema katika wazazi wao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao. Tazameni faida ya tauba, tazameni faida ya tauba. Tupata kuombewa na malaika wanaoibeba arshi ya Rahman, arshullah jalla, jalla wa ala. Tena tuombewa sisi, tuombewa sisi tuingie peponi sisi na wazazi wetu na wake zetu na watoto wetu. Kisha wasema innaka antal azizul hakim, Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye nguvu mwenye hikma. Kisha waendelea waqihimus sayiat, Mola wetu waepushe na maovu, sayiat, waepushie maovu. Waman taqi sayiat yawma idhin, yule ambaye utakayemwepushia maovu siku hiyo ya kiyama, faqad rahimta, hakika huyo umemhurumia ya Rabb. Wadhalika huwa alfawzul azim, wadhalika huwa alfawzul, na huko ndio kufaulu, na huko ndio kufaulu. Ayuha alahbab, tusiache vile vile kuyafanya mambo ambayo sote twayajua, sote twajua fadhila zake ya kusamehewa madhambi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote mwenye kusema usubuhi au jioni subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi mara 100, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia, yote yaliyotangulia atasamehewa, walau kan mithla zabad albahr, hata kama Ukubwa wake ama wingi wake ni kama lile povu la bahari, uchafu uchafu unaobebwa na seli za bahari, hata kama wingi wa madhambi ni yale. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi mara 100, wallahi dakika 3 haifiki, dakika 3 haifiki ndugu zangu Waislamu. Na a'mal kama hizi nyingi ndugu zangu, na sisi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila tulifanyalo la khairi thawabu ni zaidi, kila tulifanyalo la khairi thawabu zake ni zaidi. Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndugu zangu, tumtaka Mungu yupi zaidi ya huyu Allah mwingi wa rahma? Tazameni, anayekosewa ni yeye, sisi twamuudhi yeye, twamuudhi Mola wetu kwa neema alizotupa. Tunapofanya madhambi kwa chochote katika viungo tulivyopewa na Allah ni vyake yeye. Mikono tunaoitumia kumuasi Mola wetu ni neema ya Allah. Angetupokonya mikono tungefanya nini? Tungefanya kwa nini madhambi? Miguu tunaotembea kwenda sehemu zinazomuudhi Allah ni neema yake jalla jalalu. Angetufanya viwete tungekwendaje sisi? Tuangalia yasiyofaa kuangaliwa kwa macho, neema Allah katupa, kawanyima wengi. Angetufanya vipofu tungeangalia kwa nini dhambi zile? Masikio tusikilize yasiyofaa, ni neema ya Allah jalla jalalu. Angetufanya viziwi subhana, tungesikiliza kwa nini? Lakini tazameni rehma zake Allah, baada ya kuwa katuneemesha na neema alizotupa ya viungo vyetu na mali, tukarudi tukamuasi Allah jalla jalalu. Ilikuwa sisi ndio tukimbie kwake, ilikuwa sisi ndio tukimbie kwake, lakini maa dhalik yeye Allah ndiye anayetuita, yeye Allah ndiye anayetuita, njoni, njoni waja wangu mtubie. Ulisikia binadamu gani uliomkesea kisha akakwambia njoo niombe msamaha nikusamehe? Nani? Allah jalla jalalu. Baada ya yote haya yeye ndiye anayetuita. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a. Baada hadhi, baada ya haya yote ndugu zangu, bado tubaki kwenye madhambi, bado hatutaki kutubia, bado hatutaki kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au tutaka kuingia kwenye kundi la walioangamia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atujalie min at-tawwabin, atujalie min almutatahhirin, atujalie min ibadihi as-salihin, na atusamehe madhambi yetu. Udhakirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Yaqulu Allah tabarak wa ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم اهدهم إلى طريق الحق وإلى صراط مستقيم. اللهم علمهم ما ينفعهم، اللهم ارزقهم العلم والحكمة يا رب العالمين. اللهم من أراد بهم وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.